E bwana, baba wa muziki na masoko ya kimuziki hapa bara la Afrika, Diamond Platnumz ameshindikana. Msanii Diamond Platnumz amezidi kuivuruga Bongo Flava, amezidi kukosesha amani wasanii wa Bongo Flava. Nyuma ya kutoa ngoma ya Msumari, ngoma ambapo ilikuja ikashikilia nambari 1 trends hapa Afrika kwa mitandao ya kijamii. Baadaye alitoa ngoma ya Nani. Ngoma sasa hivi ina challenge nyingi. Kila unapo scroll kila mtandao unapata challenge ya Nani ya msanii Diamond Platnumz. Wasanii wa Bongo Flava wameshindwa kutoa kazi zao. Wengi wao wameanza kuungana ili waweze kutoa ngoma ya hit, waone kama watatoa msanii Diamond Platnumz kwa trends. Hapa msanii Alikiba na msanii Harmonize wametangaza kutoa ngoma wakiwa pamoja. Kwa mengi zaidi ni kukumbusha kuona kama unaweza kufinya subscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kupata habari zetu za kila siku. Olivisoro7 Media TV tunawapenda sana. Mpenzi mtazamaji, na kurudisha nyuma ili tuweze kuendana vizuri. Na kukumbusha msanii Diamond Platnumz before ya kutoa hii ngoma ya Nani, alitoa kionjo cha huu wimbo. Na ni kionjo ambapo kilikuja kika trend. After one day msanii Harmonize pia tukamuona kupitia ukurasa wake wa Instagram akatoa kionjo cha wimbo wake unaoenda kwa jina la Friendzone. Tangaza kuwa huu wimbo utapatikana kwa albamu yake ya 31, ni albamu ambapo anajiandaa kutoa. Ila watu wengine walichukua hii kwa engo nyingine. Kuna wale ambapo walitangaza kuwa mashindano ya kimuziki Bongo Flava yameanza mwezi huu wa Oktoba mwaka 2025 kupitia msanii Diamond Platnumz na msanii Harmonize. Maana msanii Diamond Platnumz kutoa kionjo cha wimbo wake wa Nani, Harmonize pia akatokelezea na kutoa kionjo chake cha wimbo wa Friendzone. Bila shaka mashabiki wakaanza kusema mashindano ya Bongo Flava ya kimuziki ndipo yanaanza. Lakini bila kusita msanii Diamond Platnumz akaweza kutoa ngoma lake la Nani, ikiwa ni audio na video. Na ni ngoma ambapo aliweka ubunifu sana. Aliwekeza yani kuweka ubunifu sana. Ni ngoma ambapo imevunja rekodi, ipo na video kali. Ni ngoma sasa hivi inashukura trends nambari 1 hapa Afrika. Ni ngoma ambapo Bongo Flava inasumbua wasanii. Wasanii wengine wameshindwa kutoa kazi kwa sababu after msanii Diamond Platnumz kuachia ngoma ya Msumari, ngoma ambapo ilikuja ikashikilia pia trends nambari 1 hapa Afrika, baadaye akatoa ngoma ya Nani ikakuja ikashikilia pia kwa mitandao ya kijamii. Wasanii wameshindwa jinsi gani watatoa msanii Diamond Platnumz kwa trends ya mitandao ya kijamii, kwa sababu sasa hivi ngoma ya Nani ikifika Boomplay, ikifika Audiomack, Apple, ikifika YouTube, ni ngoma ambapo imevunja rekodi ya kushikilia trends nambari 1 Tanzania na hapa Afrika, kitu ambapo kinaleta mashaka kwa wasanii wa Bongo Flava. Kwa masaa machache yaliyopita niweza kupitia kwa account ya Instagram ya msanii Harmonize. Kupitia Insta story nikapatana na post ambapo inasema someone says this is a hit featuring official Alikiba. Bila kusita nikakimbia kwa account ya Alikiba ili nione kama sio kiki. Nikapata pia msanii Alikiba haya maneno ambapo Harmonize ameweza kupost kwa Insta story yake, pia Alikiba amepost. Ina maana wasanii wawili wanapanga kutoa ngoma ya pamoja, yani ya collab. Na bila shaka hii ni collab ambapo inakuja kuvunja rekodi. Lakini I don't know kama hii ngoma itakuja kutoa Diamond Platnumz kwa trends nambari 1 hapa Afrika na pale Tanzania. Maana Msumari na ngoma ya Nani ya msanii Diamond Platnumz imeshikilia trends nambari 1 muda mrefu sana. So mpenzi mtazamaji, tuachie maoni yako hapo kwa uwanja wa comment section. Je, wimbo wa Alikiba na msanii Harmonize unakuja kutoa msanii Diamond Platnumz trends nambari 1 kupitia nyimbo zake mbili, Nani na ngoma ya Msumari? Asanteni sana. Olivisoro7 Media TV tunawapenda zaidi.